Guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo hapo kuna article nyingi nyingi tu zimeandikwa kuhusiana na meme. Kama tunavyojua, this is the meme coin, coin mpya kabisa ya meme ambayo inawakilisha kama meme. Ina community kubwa guys, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kuvijua. Kwanza listing yake price ilikuwa ni hii hapo kama unavyoona chini kabisa hapa. Hii hapa chini kabisa. Ngoja tutoe hii rangi, tuweke almost ya njano ili iwe vizuri. Hii ndio listing price ambayo ilikuwepo ni 0.001. Kwa saizi ni 0.027849. Kwa hiyo imepiga kama mara hapo, ukipiga ni kama mara 28 hivi. Yes, kama 28 times. Lakini kikubwa ambacho watu wengi ambacho hawakijui ni kwamba hii coin imenani amna mtu aliyenunua kwenye pre-sale. Sawa? Eh? Watu wengi ambao ndo maholder wakubwa wengi wamepata kama airdrop. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanazo airdrop kama airdrop lakini sio maholder wakubwa. Kwa hiyo wengi wana airdrop lakini sio maholder wakubwa. Maholder wakubwa ni wale ambao walikuwa na NFT nyingi. Kwa hiyo kuna wale makapteni sijui, alafu kuna potatoes. Potatoes ni wale ambao walinunua zile NFT and then wakapewa airdrop kama ya thamani ya dola 2,000. Lakini ukiangalia tokenomics jinsi ilivyo, wale ni kama asilimia, ilikuwa kama asilimia 10 na hivi, ambao sio wengi sana. Kwa hiyo kuna concerns ambazo zimetokea. Kwanza, je, this the right time to buy kwa sababu imeshapiga 27 times, au sio right time to buy? Kwa hiyo katika uwekezaji wa meme coin siku zote meme coin huwa zinatoaga huge profit. Kwa mfano Pepe ilivyotoka, yani Pepe mpaka watu wanakuja kuijua. Mimi nilikuja kuweka video siku ya pili, after 24 hours Pepe ilikuwa imepiga mara 5,000. Sijui, I think you get that. Ilikuwa imepiga mara 5,000. Yes, mara 5,000, sio mara 10, sio mara 12, sio mara 20, mara 5,000. Sawa? Hiko ndo kitu ambacho kilichotokea kwa Pepe. Lakini still kwenye mara 5,000 ile ile kuna watu waliingia na watu wakapiga hela kwenye ile ile mara 5,000. Kwa hiyo ujue kwamba kwenye meme coin siku zote kuna huge profit and huge return. Lakini tukija kuangalia kwa hawa watu ambao walipewa hizi airdrop, kuna watu ambao bado wanafarm. Kwa mfano hata mimi mwenyewe bado nafanya farming, bado still tuna opportunity ya kuweza kununua au ya kuweza kupewa coin za bure, hatujajua ni ngapi, and then tukaja kuuza. Lakini japokuwa imepiga mara 27 ambayo saizi market cap yake ni kama dola 200, in short kama dola 200 na 200 kama 70 hivi, yes, kama dola 270 hivi, ambayo mara ya kwanza ilikuwa ni dola milioni 27, kama milioni 270. Kwa hapo bado tunaweza kutoka 10x kwenda kwenye dola bilioni 2, tuka 20x 10, tuka 10x, tuka 10x alafu tuka 100x ili kwenda kwenye dola bilioni 20. Kwa hiyo umeona vitu vilivyokuwa. Kwenda kwenye dola bilioni 200 sio nani sana, lakini kwenye dola bilioni 20 market cap, that's possible. Kwa hiyo it is possible kutokea hapa ika 100x and then it is possible kutokea hapa ikarudi chini. Why? Kwa sababu ikarudi chini kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba kuna watu bado wana mizigo mikubwa, sio watu wengi short, wana mizigo mikubwa ili ya kuweza kufanya nini? Kuweza kuuza. Bado kuna team, kuna watu wa nini nini, kwa vitu kama hivyo. Na wengi ambao wana mizigo wanasubiria itapanda lini ili waweze kufanya nini? Ili waweze kuuza. Kwa hiyo mimi ni kama hiyo hapo, unaona mimi na oda yangu ambayo nimeweka kwenye 0.0 0.008, sawa, ndio oda ambayo iliyopo. Lakini toka nilivyoweka kitu ambacho kipo ni hiki hapo, una notice hii inazidi kufanya nini? Inazidi kupanda. Baada ya kushuka yenyewe inazidi kupanda. That's the different. Kwa hiyo tukija huku, kwa mfano tukija kwenye where is it, new listings, hiyo hapo unakuja kuiona inazidi kuendelea kupanda, haishuki.
Kaacha sehemu kubwa
Sawa, kwa wale ambao walinunua, kwa mfano tukiingia hapa tunakuja kuona, yes, this one here. Ukija kuangalia kwa mtu ambaye alinunua ilikuwa ni hapa maeneo haya hapa, ilikuwa ni kama ilishuka chini kidogo kama kwenye 0 point something hivi.
ya kukomaa. Hapa mwezi ila sasa hivi hapa tutakula mapema.
Yes, kwa vitu kama hivyo.
Tulikuwa na pilau hatuwezi sana hii.
Kwa hiyo Kibwa zaidi guys, inabidi wewe mwenyewe uangalie utafanya nini.
Mwezi wa 12 hapa uhakika Eh, mwezi wa 12 tunakula kwa sababu tunachelewaga kula kwa sababu kama
Kwa mfano kwa wale watu ambao wanataka kuangalia, unaweza kuangalia kwenye 15 minutes. Kuna watu walinunua, kuna watu walidump hapo, waliuza. Hawa ni watu wa short trade.
unakuta mpaka tumwagie maji nini, yaani mpaka unakuta mwezi wa pili wa tatu ndo tunakula, lakini sasa hivi tutawahi kula kwa sababu kuna mvua.
Okay, 1 hour ndio zinakuwa katika mfumo hivyo, 4 hours, 1 day, lakini still candle kubwa nyingi zinaonekana hapo. Kuna watu
Maji yanapata maji ya kutosha. Yaani
Yatakuwa matamu sasa.
waliuza, kuna watu wengine wali nini.
sasa maji yanayopata ndio yanayotakiwa, kwa sababu mvua ikinyesha maji.
Kwa hiyo guys, wewe mwenyewe angalia, mimi nime nani, lakini si ngoma inafanya nini, inazidi kupanda.
Sio ya kumwagia.
Kwa hiyo inawezekana labda hao wengi walio nini waliuza, lakini still buying power ni kubwa kuliko tunavyoona katika hali hii ya kawaida.
Kumwagia ufikiri hata nani anaoteshaji. Yaani mvua ikinyesha hivi hata machungwa tutawahi kula, lakini mnachelewaga kula haya yote mnachelewaga kupeleka mnatengeneza kwa sababu hamnaga Maji hamna.
Kwa hiyo kupiga 10x kutoka hapa that's possible, kupiga 100x kutoka hapa that's really possible, kwa sababu hii saizi bado ipo kwenye nini
Maji hamna.
Baadhi ya
kwenye ile hamsha hamsha, ni ile vibe bado ipo na vibe.
Mkijisahau wote.
Ikishapungua vibe, kuja kuipata tena vibe hii ni mwezi wa 5 mwakani. Okay guys, have a nice day. Kwa hiyo mwenyewe angalia hapo kama utaingia saizi. Tukiangalia hizi orders zinakuwaga nini? Buku hizi orders zinakuwa zingine za uongo. Have a nice day guys.